Wacha ningoje CMN. CMN. Okay, asante sana Wakenya. Mimi ndio Wanjala na mimi niko na hasira kabisa kwa sababu Ethekon sasa angekuwa ameshashikwa ako ndani anakula githeri. Hakuna venye wewe unasimamia ati wewe ndio chairman wa IEBC. Mtu anapigwa rungu, mtu anafunjwa mkono, mtu anapigwa mpaka anapata jeraha, alafu wewe unasema uchaguzi iendelee. Kwani wewe ni sikia tu Ethekon, conman. Wewe ndio unakoni uchaguzi ya hii Kenya wewe. Hii by election ilikuwa kugift William Ruto. Hakukuwa na uchaguzi ya kwenda kufanya uchaguzi. Hakuna venye Ethekon unaweza sema uchaguzi iendelee kama opponents agents wake amepigwa, amepelekwa hospitali. Wewe kama chairman wa IEBC ulikuwa unafanya nini kama ungesimamisha huyo uchaguzi? Sisi tunataka kusema hivi, Ethekon unafuata Chebukati immediately. Hii upuzi umeanza hapa my friend, tunaenda kwa makoti. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu aliye juu, Ethekon achukuliwe haraka iwezekanavyo, pup, aende. Hakuna venye unaweza tuibia uchaguzi yetu. Na sisi tunaambia Ethekon hivi, ukijaribu ile Ol Kalou, my friend, utakiona cha mtema kuni. Hapo ndo tutakusafirisha asubuhi na mapema. Wacha venye hawa huku kumekuwa hivyo. Ukijaribu hiyo Ol Kalou, my friend, Ol Kalou lazima chama cha DCP bebe pale uchaguzi. La sivyo, ati mnataka kuleta makunzi, tutakimbizana mbaya sana. Sisi tunataka kuambia Rigathi Gachagua, we are here goons for hire. Free. Free. Gachagua, free. Tutalinda kura zetu za chama cha DCP. Hata kama watakuja na wembe, pia sisi tutapepa wembe. Wakikuja na mawe, tutapepa mawe. Wakikuja na rungu, tutakuwa na rungu. Wakikuja na pia sisi tutatafuta panga. Wakikuja na bunduki, tutaenda tununue bunduki pia sisi. Hakuna venye mna ati kila saa uchaguzi nyinyi ndio mnatumia makundi, serikali na inanyamaza. Hakuna mpaka saa hii mtu ameshikwa. Na sisi tunataka kuambia huyu bibi ya Ng'eno, saa hii ndio huyu watu wote wamemaliza uchaguzi. Ile bungalow ya nyumba ulijengewa pale, unaenda kubaki hapo, lakini unaenda kubaki hapo peke yako. Lakini sisi kitu tunajua katika taifa letu la Kenya, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, ama wewe ni senator, ama wewe ni governor. Ukikufa bibi yako anachukuliwa, anapewa kazi. Anapewa kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza hii ile ingine yenye mnajua ya kisa, ile kazi ya kisa. Sasa bibi ya Ng'eno ako karibu kwenda kupewa kazi ya kwanza ni ya kisa. Na uko hapo unasema oh, Gachagua, ulikuwa unataka Gachagua akuja kufanya nini? Bibi ya Ng'eno, wewe ni msichana mdogo sana, tafuta bwana uoleke. Mambo ya uongozi wa jana, kama unataka kupewa kazi na William Ruto, enda chini ya maji upewe kazi na William Ruto. Kwa hii mwaka moja na nusu William Ruto amepakisha kwa ofisi, kabla hatujamkimbiza mbio, nenda ukapewe kazi. Mimi nimeshangaa William Ruto kila usiku na mchana unaongeza mafuta. Usiku na mchana William Ruto anaongeza mafuta. Wakati wa kampeni alisema Uhuru Kenyatta ni mwenda wazimu, ni mlevi, anaongeza mafuta akiwa mlevi. Wewe mtoto ya pasta, kwa nini unaongezea Wakenya msiko? Huyu mtoto wa pasta, mimi nashangaa hadi 2027 utapata kumbavu ya mtu mwenye achielewi anasema tuende tukapigie William Ruto kura. Uko na akili mzuri wewe? Yaani William Ruto anaamuka hivi pap saa 12 asubuhi ati mafuta ameongeza na 40 shillings. Kusema ukweli Wakenya, William Ruto kuja, ulisema tupigwe risasi ya mguu kila mtu reke reke, kuja ulichukua tinga tinga sisi zote ama uchukue bomu uturushie hapa sisi tukufe mara moja. William Ruto, wacha kutuua polepole, tuue mara moja mara moja, pup, wacha kutuua polepole. Sasa mimi nimetembea mguu kutoka Mlolongo mpaka Kayole.
Nikitoka hustle yangu. Hakuna mafuta, hakuna gari. William Ruto amechukua magari zote ameweka kwa mfuko yake. William Ruto amefungua kampuni zake za mafuta. Ndio Gachagua umeenda US kufanya nini? Ungebaki hapa ututili na huyu mtu. Wakati unaenda US hatutaangamia. Gachagua umefanya mbaya sana. Kwenda US umekosa. Sisi tutaangamizwa na William Ruto. Mafuta usiku na mchana ameongeza 40 shillings, 46 shillings, sijui 27 shillings. Kwani wewe William Ruto mlikuwa mmeficha mafuta na hii serikali yako. Sasa hivi mmeanza kupandisha mafuta ndio mtoe pesa mafuta mwanze kuuzia Wakenya mupate pesa ya campaign. My friend, kitawaramba. Zile ndege zenu mnaenda kuweka zile mafuta, mchomekee nazo huko. Mnatusumbua kila usiku na mchana, mnatusumbua. Mafuta mnapandisha. Sisi watu wa chini ndio tunaumia. William Ruto tunaumia. Wakenya wanaumia na Wakenya wanalia. Ethekon, sisi tunataka kukuambia hivi. 2020 hatutaki tung'oe William Ruto kwa mamlaka ni changufu. Tunataka tumung'oe kwa tepe. 2027 Ethekon, kama utafanya mistake ya Chebukati utafuata Chebukati. Utafuata huyo Chebukati chini ya miezi 3 utakuwa umemfuata. Hata pia nyinyi Wakikuyu si unaona saa hii ndio mngekuwa president. Mko na vichwa ngumu mkusikia. Saa hii tunawaambia kijana mdogo Edwin Sifuna mpigie kura, utaona mtu mwingine anasema kumira kumira. Kumbafu wewe. Wakikuyu tuungane pamoja na jamii zingine tutoe William Ruto kwa mamlaka. Huyu mtu ndio sumu katika taifa letu la Kenya. William Ruto ndio sumu. Saa hii vijana waoi. Hakuna mtu ataoa. Hata hauna pesa ya kulipa rent, utaoa upeleke wapi? Uoe upeleke wapi? Kama nyumba ya 2,000 na kushinda, utaoa upeleke wapi? Uliongeza 12% bado itakuwa gazetted. Kwani which type of a president we have? Huyu ni president mgani? Watu ile kitu unawapea kidogo unawanyang'anya yote. Ukiwapea shilingi 5 unakuja kunyang'anya 15. Sasa wewe ni mtu aina gani? Ruto tunaumia. Mungu, unachukua watu wazuri unatuachia machambasi. Sichukua hata hapa machambasi wengine waende. Tumechoka sana. Asante sana.